Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, wapi kazi yao? Wapi shule wamejenga? Wapi soko wamejenga? Wapi barabara wamejenga? Wapi affordable housing wamejenga? Wako na kazi? Si ni watu ya fitina? Si ni watu ya ukabila? Si ni watu wa chuki? Si ni watu wa fitina? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyahururu, jameni, mimi nasimama hapa mbele yenu, mulinipatia kazi ya kuwa rais, si ndio? Mkaniambia nipange kilimo. Leo ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na shida ya walimu. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mambo ya afya, tulikuwa na afya ilikuwa inawafikia watu wachache. Leo SHA inafikia wananchi wote. Pale mbele nyinyi muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Leo tuko na affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels ili kupanga ajira ya hawa vijana. Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyahururu, si mimi nimesimama mbele yenu? Si nilisimama hapa nikasema nitapanga mambo yenu? Mambo ya barabara nimepanga, mambo ya affordable housing ninajenga, mambo ya masoko ninajenga. Najenga soko 13 hapa Laikipia. Mimi nafanya affordable housing nyumba 5,000 Laikipia. Mambo yenu ya kilimo nimepunguza mambo ya gharama ya mbolea. Hapa kwa hostels ya vijana wenu mimi najenga hostels hapa. Mimi nawauliza, si mlinichagua nifanye kazi? Si mlinichagua nijenge barabara? Si mlinichagua nifanye affordable housing? Nipange mambo ya matibabu, nipange mambo ya afya? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyahururu, watu wa Nyahururu, mnasema niendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Niendelee nisiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Nyahururu oye! Nyahururu oye!